Rafiki yangu, popote pale ulipo na unapoendelea kutusikiliza, Mungu amenipa neema ya kuzidi kukufundisha kwa jina la Yesu Kristo, lakini pia kukuongoza katika ukombozi ambao Mungu atanyosha mkono wake na mambo mengi yatatokea kwenye maisha yako: miujiza, ishara, maajabu, ukombozi, lakini pia na matamko ya kinabii. Leo tuna topiki inasema mbinu 5 za kushinda vita ya kupoteza maadili katika maisha yako. Kupoteza maadili, tunaenda kujifunza juu ya mambo haya ambayo kihalisia yamewakuta vijana wengi na yanasumbua watu wengi, wawe ni watumishi, si watumishi, vijana kwa wazee, wanaume kwa wanawake, hata na watoto ambao wamekuwa wamefika level fulani ya umri wa kuanza kubarehe. Mbinu za kushinda vita ya kupoteza maadili. Na vita hii inajihusisha na vitendo kama masturbation, kujichua, pornography, kuangalia picha za uchi mitandaoni na kufanya zinaa mitandaoni au rohoni. Lakini pia kuna addiction ya madawa, addiction ya vitu mbalimbali, kuna zinaa kabla ya ndoa na mambo mengi ambayo yamekuwa ni changamoto. Kumbuka swala la wizi, swala la utapeli ni tabia ambayo unakuta mtu akiwa nayo, ni tabia mtu ameamua kuijenga. Lakini masuala ya addiction inayohusiana na zinaa ni hali ambayo kihalisia Mungu alimwekea mwanadamu roho ya mwili na kusisimka. Kwa hiyo wengi shetani yale ameyabadili yakatumika kwa ajili ya uangamivu badala ya kumsaidia mwanadamu. Na tendo la ndoa kuna vipindi linaweza kuwa zuri, kuna vipindi linakuwa baya. Kwa mfano, ukishiriki tendo ukiwa kwenye ndoa ni tendo la baraka, lakini ukishiriki tendo nje ya ndoa ni tendo la laana. Ukishiriki sawasawa na maumbile kama inavyotaka ukiwa ndani ya ndoa ni vizuri, lakini ukishiriki kinyume na maumbile hata kama ni ndani ya ndoa ni vibaya. Kwa hiyo hivi vitendo vya tendo la ndoa vimekuwa ni vikwazo vikubwa kwa wadada wengi, wa kaka wengi, wa binti wengi ambao wengi hawajaoa, hawajaolewa, hata wengine ambao wapo kwenye ndoa, tamaa zimekuwa zikiwaka. Sasa kuna namna unavyoweza kushinda. Kumbuka, unaweza kutumia maandiko. Andiko la kwanza, Zaburi ya 51, kulia na kumwambia Mungu kwamba hakika nahitaji kubadilika, kubadili maisha yangu na kutembea katika njia njema. Kumbuka Mithali 31:30 inasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 mpaka 28, tunaona Yesu mwenyewe anasema imeandikwa, mtu azinie anatenda dhambi. Lakini Yesu akasema yeyote ambaye atamwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzinaye moyoni mwake. Kwa hiyo kisheria inaonyesha ni jambo ambalo linaweza kuwa ni gumu kulishinda. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Mathayo 19:9 inatuambia kwamba ukimwacha mwanamke ukaoa mwingine unazini, na yule aliyemuoa yule anazini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado vinakuwa vinaharibu watu wengi kwa sababu ni tamaa, na wengi unakuta ni mtumishi anatembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu ni kitu ambacho ni asili ndani yake, kuna wakati kinakuwa na sauti. Wengine unakuta wanafunga, wengine unakuta wanaomba, lakini mazingira yanapotokea unakuta wale watu wanakuja kudondoka kwenye dhambi ile ile ambayo walikuwa wameishinda. Sasa zingatia haya mambo, yafanye. Mimi nakupa uhakika utashinda na utaweza kujishindia dhidi ya tabia hizo chafu ambazo zimekuwa zikikutoa kwenye uwepo wa Mungu na kukufanya uwe ni mtu ambaye sasa ukaribu wako na Mungu umekuwa ni mbali, lakini na ndoto zako zimebadilika, maisha yako yamebadilika kwa sababu uchafu umeingia kwenye maisha yako. Cha kwanza, lazima ukubali. Lazima ukubali kwamba yes, na natenda dhambi, yes, nimefanya hichi kitendo hakimpendezi Mungu. Lazima ukubali, sio kukwepa, sio kuficha.
Unaweza usiwaambie watu, lakini ndani ya moyo wako jisemee, kweli mimi nimezini, kweli mimi ninafanya masturbation, kweli mimi naangalia pornography, kweli mimi nipo addicted kwenye madawa, nipo addicted kwenye hichi, nipo addicted kwenye hichi, ninafanya ulawiti, ninafanya ushoga, ninafanya hiki. Kwa hiyo kubali kwanza tatizo lako. Hiyo ni hatua ya kwanza, na ukishakubali tatizo lako, basi kubali kwamba nahitaji nibadilike, nahitaji nibadilike. Na kwa upole na unyenyekevu mbele ya Mungu lazima ukubali na usome Zaburi ya 51 mstari wa 17, kwa sababu ni njia pekee ya kuonesha kwamba umevunjika, umepondeka. Isaya 66 mstari wa 2 anakwambia, mimi Mungu nimefanya haya yote, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia kwanza, awe ni mnyonge, awe na moyo uliopondeka na kuvunjika, lakini anayetetemeka anapolisikiliza neno langu. Si kusema mwanadamu hatotenda dhambi, lakini ukitenda dhambi lazima uwe tayari kumlilia Mungu. Maandiko yanasemaje? Kwamba wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu, na atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kusoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 wa 8. Sasa ni lazima tukubali kwamba tusipotenda dhambi tunapata neema kwa Mungu, na lazima tupambane kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini kitu cha pili, set aside the time to retreat as soon as possible. Tengeneza muda wa kufanya retreat, wa kutafakari juu ya maisha yako na kurejea upya kwenye kusudi la Mungu kwa kuomba, kwa kusoma maandiko, kwa kutubu toba ya kweli, kwa kufunga, lakini pia kwa kuwa tayari kutenga muda wako na kutengeneza mahusiano mazuri pia na Mungu. Natumia Zaburi ya 51 kwa kuomba rehema na neema za Mungu ili ziweze kukusaidia. Lakini cha tatu, tafuta msaada tatizo linapozidi kuendelea na kukosa nguvu. Unaweza kutafuta mtu ambaye ni mentor, wanaoweza wa kushauri, ni baba wa kiroho ambaye amekuwa, au mtu ambaye amekomaa kiakili anayeweza kukusaidia, si wale ambao umemwambia tatizo lako lakini anaenda kukutangaza. Wapo wengi, ni watumishi wa Mungu, wapo wengi, akishaambiwa tu tatizo, akihitaji msaada kutoka kwa mtu, yeye anaenda kumtangaza. Sasa lazima ukomae kiakili au mtafute mtu ambaye amekomaa kiakili, na yule mtu awe ni msiri wa taarifa za yule mtu, na ili aweze kumsaidia. Ishu sio tu kukimbilia kuomba, bali pia na kumpa mbinu. Kuna wengi wameomba, lakini baada ya muda hilo tatizo linarudi. Kwa hiyo omba, lakini pia tengeneza mazingira ya kupata maelekezo sahihi, elimu sahihi na ufahamu sahihi kutoka kwa mtu aliyekuwa na mwenye ufahamu juu ya hilo jambo, ili uweze kushinda na kutoka kwenye hicho kifungo. Cha nne, tengeneza rules na regulations na mipaka kwenye maisha yako. Tengeneza sheria, tengeneza mipaka kuzunguka maisha yako. Mwanadamu yeyote asiye na sheria, asiye na utaratibu, asiye na mipaka juu ya maisha yake, mwanadamu huyo anaweza kushambuliwa na kitu chochote na kumtoa kwenye kusudi la Mungu. Mwanadamu yeyote ambaye hajaweka utaratibu unao govern au unaolinda maisha yake, mwanadamu huyo anaweza kusikiliza chochote na akatoka kwenye reli. Maandiko anasema mjinga huamini kila neno. Ndivyo hivyo alivyo mtu ambaye hapokei au hatengenezi maono kwenye maisha yake. Ndio maana pia Suleiman anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia, pasipo maono watu hupotea, watu huangamia. Kusoma kile kitabu cha Mithali 25 mstari wa 28, nataka nikuoneshe hili jambo nililolizungumzia juu ya kuweka mipaka na sheria na amri zinazolinda maisha yako na kukuepusha na mabaya. Soma Mithali 25:28, anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Lakini mwisho kabisa, connect yourself in the large group of believers. Jiunganishe na kikundi kikubwa cha waamini. Maandiko yanasema, lakini pia ni msemo unasema kwamba the idle mind is evil mind. Mawazo ambayo yamejitenga, yasiyo na shauri muda mwingine au upweke, husababisha mwanadamu kuanza kuwaza mabaya muda mwingine. Lakini unapojiunganisha na watu wenye imani, watu wanaompenda Mungu, watu ambao mnaweza kushare mambo ya kimungu, kupanga mambo ya kimungu, kuomba, kufunga, Kusoma neno pamoja, lakini pia na kuishi maisha ya kutiana moyo katika Kristo, lakini pia na kufundishana, lakini pia na kuwa tayari kuworship au kuabudu Mungu katika roho na kweli, kama Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20 mpaka 24 inavyosema. Unaweza kushinda haya mambo ambayo yanaharibu vijana na maisha ya watu wengi na wanaume na watumishi na watu mbalimbali. Je, kuna kitu umekipata kwenye haya mafundisho? Mafundisho haya ni mafundisho ambayo yanakutengenezea platform ya kushinda. Lakini hapo hapo msihi Roho Mtakatifu, hapo hapo tembea katika usawa na haki na utakatifu wa kimungu. Hapo hapo kama haujaoa na umefika muda wa kuoa, oa. Kama haujaolewa na umefika muda wa kuolewa, olewa. Kama umezoea kufanya vitendo vichafu, amua kujua ni kitu kibaya kinachoharibu nuru yako, kinachokuharibu kiroho. Ko amua kurudi uretreat, kwa sababu unapozidi kufanya hayo, maisha yako ya kiroho yataanza kubadilika, ndoto zako zitabadilika, mfumo wa maisha yako utabadilika, ambao utakutengeneza wewe uanze kuwa ni lango la mapepo, mashetani, roho chafu, hasara na vitu vingi ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili yako vitapotea, au baraka nyingi zitapotea na utarudi kwenye matope, na roho nyingi za ukoo, roho nyingi za kifamilia, roho nyingi za maadui, na maadui watapata nguvu juu yako na mambo yako yataanza kuwa mabaya. Kubali leo kubadilika, kumsihi Roho Mtakatifu akusaidie, kumsihi Roho Mtakatifu akuongoze, kubali kukaa kwenye neno, kuishi kwenye neno, kubali kuandaa na kurenew mawazo yako na kuanza kuamini unapokuwa katika Kristo umekuwa kiumbe kipya, na kuruhusu Kristo, yani neno lake litawale maisha yake, na Roho Mtakatifu akuongoze na nafsi ya Baba ikuongoze, ukijua kutenda dhambi ni kukaribisha mauti kwenye maisha, lakini unapokwepa dhambi unatengeneza uzima na ushindi na kibali hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.